Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo nipo na gari very classic. As you can see, tupo na Toyota Wish new model ya mwaka 2013, very classic car starting from the color of outside mpaka ndani. Hii ni gari ya mwaka 2013 ambayo tumeiagiza kupitia kampuni yetu ambayo inaitwa Cairo Intertrade ambayo inapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House. So kwa wewe ambaye unanitazama, ambaye unahitaji gari kali kama hii au yoyote, usisite kuchukua namba zetu hapo chini katika maelezo, tupigie na tuambie unataka gari gani na tuweze kukuagizia. Karibu katika darasa huru ya Toyota Wish new model. Wateja wangu, kwa wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, ni kwamba tumekwisha kufanya review ya Toyota Wish ambayo ni old model, au kwa maana ya kwamba vision ya nyuma kabla ya hii, kwa sababu hii ni new model. So kama hujawahi kuiona hiyo video, unaweza ukapitia katika channel yetu uweze kuiangalia, then uje uangalie hii. Hiyo itakusaidia kuweza kutambua old model inakuwaje na new model inakuwaje. Lakini tukija moja kwa moja katika gari yetu ambayo ni new model, cha kwanza tuanzie katika rangi. Hii rangi inaitwa orange, ni one of the best colors ambazo kuzipata ni changamoto sana, na gari ambayo unakuta ina rangi kama hii hapa inakuwa inauzwa very expensive. Sasa hii ni moja ya gari ambayo tumeileta kwa ajili ya mteja wetu, lakini sifa ambazo zinaifanya Toyota Wish iendelee kuwa inauzika sana tumeshazitoa katika ile video iliyopita, lakini naomba tu nikwambie ni kwamba hii ni gari ambayo ina siti 7, kwa hiyo ni gari ambayo inaifaa sana familia yako au familia ya mtu ambaye unayetutazama, kwa sababu una uwezo wa kuwabeba watu wengi kwa wakati mmoja, lakini ni gari ambayo inafaa kwa matumizi ya mjini na matumizi ya nje ya mji. Gari hizi zinawafaa sana watu wenye mahoteli, watu wenye kampuni za tours au mtu ambaye unataka kuitumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hiyo ni katika upande wa matumizi. Tukija katika upande wa fuel economy, hii gari cha kwanza ina CC 1790. Kwa hiyo ni gari ambayo approximate tunaita ni 1.8 liter, kwa maana ya kwamba CC 1800 approximate. Na ulaji wake wa mafuta inatembea mpaka kilomita 14 kwa lita moja. So unaweza ukaangalia kwa gari kubwa kama hii hapa ambayo performance yake ni nzuri, lakini ina uwezo wa kutembea kilomita 14 kwa ulaji wa lita moja ya mafuta. So ni gari ambayo iko economic, inakufaa wewe kuimiliki kwa sababu Watanzania wengi mnapenda gari ambazo hazitumii mafuta. Tukija katika muonekano, as you can see, cha kwanza gari yetu hii tumeleta kwanza ina sports rim. Sitaki kuongea sana muonekano wake wa nje, kama ambavyo unaweza mkauona ni muonekano ambao ni classic kuanzia kwenye taa zake pia ina taa ambazo ni kubwa, headlight. Kwa hiyo hata unavyokuwa katika mazingira ambayo ni usiku inakuwa na uwezo wa kuona katika umbali zaidi. Hivyo ni vitu vya haraka haraka katika gari yetu. Wateja wangu, ni kwamba Toyota Wish ni moja ya gari ambayo inauzika sana ukikompea na gari nyingine za muundo huu hapa. Kila kampuni inatengeneza magari katika miundo tofauti. Kuna gari ndogo, kwa mfano katika kampuni ya Toyota gari ndogo ndogo utakutana na gari kama Passo, umeona. Gari zinazofuata kwa ukubwa wake utakutana na gari kama IST, lakini pia wana gari ambazo zina long base. Kila kampuni ina gari ambazo ni long base kama hivi. Mercedes Benz wana gari ambazo ni long base, Toyota pia wana gari ambazo ni long base nyingi sana. Kwa mfano kuna Toyota Gaia ni long base, kuna Toyota Isis ni long base car, lakini hizo zote hazijawa katika mauzo yenye piki zaidi kama Toyota Wish. Toyota Wish ndio gari ambayo ina long base ambayo imefanya mauzo mengi zaidi na mpaka leo watu wanaendelea kuinunua. Sasa kinachofanya watu waweze kuinunua sana hii gari sio kwa sababu ina siti 7, kwa sababu zenye siti 7 ni nyingi, hapana. Ni fuel economy yake pamoja na muonekano wake jinsi ulivyo wa mbele wa nyuma. Hiyo ni kuanzia old model na new model, lakini pia katika fuel consumption yake iko very economy kama nilivyoweza kusema mwanzo. Na kitu kingine ina comfortability nzuri. Hii gari tukikuonesha muonekano wake wa ndani jinsi ilivyo, kwa sababu ina leather seat, utakuja kuona kwamba iko very classic. Kwa hiyo imeweza kuzipiga fimbo zile gari nyingine za kampuni ya Toyota, ndio maana bado inauzika. Lakini tukienda katika makampuni mengine ambayo wanatengeneza gari ambazo ni long base kama hizi, Ni kwamba hawajajimarket sana katika soko la Afrika au katika soko la Tanzania, ndio maana hazipati mauzo mazuri ukicompare na Toyota Wish. So naomba nikuoneshe muonekano wa ndani wa hii gari. Leo sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu gari yenyewe kwanza inajiuza. Cha maana tu kama unataka gari kama hii hapa, unaweza ukatutafuta tukaweza kukupa mchangano wake wa bei, tuweze kukuagizia na uweze kuimiliki gari kama hii. Naomba tuwaoneshe kwanza muonekano wa hii gari wa nje, then tuende ndani. Kama ambavyo tumeweza kusema kwamba leo hatuongei mambo mengi sana juu ya Toyota Wish New Model kwa sababu tofauti ya Toyota Wish New Model na Old Model ipo katika muonekano zaidi pamoja na comfortability. Hii iko more comfortable kuliko old model yake, lakini vitu vingine vinaendana, engine capacity zinaendana, umeona muonekano ndo uko tofauti. Lakini pia ukija kuingia upande wa ndani, hii hapa ina multifunction button katika usukani wake, ndio vitu vichache vichache ambavyo viko tofauti. Sasa tuangalie kwanza kwa nje. Gari yetu kwanza tumeleta kama tulivyosema, ina rim spot nzuri, kwa hiyo tunaweza tukakutafutia gari yenye rim spot nzuri kama hii hapa. Imekuja na side mirror winkers. Mbali na hivyo imekuja na hizi tunaita side chrome. Umeona urembo wa pembeni wa kuweza kuifanya gari iwe na muonekano mzuri. Lakini pia tukija katika upande wa nyuma wa gari yetu, imekuja na taa fulani hivi za kisport. Cha kwanza naomba niwaambie kwamba hii gari hatujaiagiza kutoka Japan. Hii gari tumeimport kutoka Singapore. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta gari ambayo iko pimped kutokana na requirement za mteja wetu. Kwa hiyo Singapore ni moja ya sehemu ambapo huwa wana pimp sana magari yao, ndio tumeweza kupata hii gari. So hii tumeimport kutoka Singapore. As you can see taa zake hizi hapa chini ina taa za LED, umeona, lakini hapa ina taa ya balbu, lakini pia taa zake zimekaa katika show nzuri sana ambayo inaweza ikakufanya ujisikie kwamba na mimi namiliki gari. Muonekano wake wa nyuma uko very classic, umeona kama tulivyosema gari yetu ni long base, lakini pia gari yetu imekuja na sensor mbili kwa hapa nyuma. Hizi ni sensor kwa ajili ya kwamba unavyorudi nyuma ukitaka kugonga inakuwa inakualert, au mtu akitaka kukugusa inakuwa inakualert. Huu ni muonekano wetu wa ndani wa gari yetu. Cha kwanza, gari yetu ni ya kisasa, imekuja na mfumo wa push to start. Kwa hiyo ukikanyaga breki, ukibonyeza hapa, inawaka. Na hii ni key fob yake ambayo ni ya Toyota. Kuna darasa huru moja ambayo tumewahi kuelezea jinsi gani ya kuilinda gari yako ya Toyota ambayo inatumia key fob au smart key kama hii isiweze kuibiwa. Watu wengi sana wamekuwa wakiibiwa gari zao ambazo zinatumia mfumo huu wa funguo hasa za Toyota. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unamiliki gari ya Toyota yoyote ambayo inatumia smart fob kama hii, tafuta hiyo video uweze kujifunza. Tulielezea jinsi gani ya kuweza kuiprotect gari yako isiweze kuibiwa. So na gari yetu ni ya kisasa, imekuja na key fob, lakini pia gari yetu imekuja tu na button hapa ni chache, sio nyingi. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kubadilisha mode kama ni kwenye redio, kwenye TV. Umeona gari yetu pia imekuja na TV mbili, na TV ya kwanza iko hapa, TV ya pili iko hapa katikati. Kwa hiyo watu wanaokaa nyuma unaweza kuwafungulia hapa wakawa wanaangalia TV huko kimpango wao, na wewe uliyekaa mbele ukawa unaangalia TV kwa hapa. Lakini pia gari yetu imekuja na economic mode. Hii economic mode ni feature ambayo ipo katika magari mengi ya kisasa ambayo inakufanya uweze kutumia mafuta machache zaidi, especially unapokuwa katika maeneo ya mijini. Kwa hiyo hii ni feature ambayo huwa tunaitumia ukiwa una cruise mjini, sio katika highway, kwa sababu hii feature inaenda ku activate economy, yani kuifanya engine iweze kutumia consumption ya mafuta kidogo, lakini pia ina reduce performance ya engine. Kwa hiyo gari inakuwa haina power sana, lakini inakuwa pia inatumia mafuta kidogo. So unavokuwa upo katika highway, huwa tunashauri hii economy mode uweze kuizima ili mradi uweze kucruise gari yako kawaida. Lakini tukija katika general internal look, gari yetu inaweza seat, ina muonekano mzuri kama kawaida. Toyota Wish nyingi zinakuja zina plastiki plastiki, lakini sio mbaya. Umeona kwa kama humu sehemu nyingi ni plastiki, sehemu zenye leather ni kwenye viti na kwenye milango humu pembeni, lakini sio mbaya kutokana na gharama ya pesa ambayo unainunua hii gari. Mtazamaji, hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Mr. Sabyy, nyuma ya kamera tunaye J Wine.
Sisi wote tunatokea kampuni ambayo inaitwa CAIRO INTERTRADE Co. Ltd. Kazi yetu mojawapo ni uagizaji wa magari pamoja na bidhaa zingine kutoka nje ya nchi. Kama ambavyo nimesema, gari yetu hii tumeagiza kutoka Singapore. Lakini sio hivyo tu, kampuni yetu imekuwa registered kwa ajili ya huduma ya clearing and forwarding. So tunafanya utoaji na usambazaji wa mizigo mbalimbali kutokea katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na mipaka yote ya Tanzania. Kwa wewe ambaye hauhitaji kuagiza gari lakini una mizigo yako kama ni loose cargo au containers ambazo zipo katika bandari ya Dar es Salaam, au kama unataka kupitisha vitu katika mipaka yote iliyopo katika Tanzania, tunafanya kazi hizo pia. Usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini katika maelezo. Mimi naitwa Mr. Sabyy, unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram ambao unaenda kwa jina la Mr. Sabyy. Kampuni yetu inaitwa CAIRO INTERTRADE, pia inapatikana Instagram kwa kupitia jina la Cairo_Intertrade. YouTube channel yetu inaitwa Mr. Sabyy, usisahau kusubscribe. Otherwise, ciao.